Mimi niliokoka nikiwa gerezani, na mimi ni kati ya watu waliookoka kwa upendeleo wa Mungu, kwa sababu injili iliyohubiriwa imehubiriwa na jambazi, jambazi lililoua tena la Manzese. Sielewi kama yupo au alishakufa, maana miaka ile simu hazikuwepo, kwa hiyo tulishindwa kufuatiliana baada ya hapo. Kule gerezani kuna ibada zilikuwepo za kutiana moyo, wala hazilengi mahali, maana watu wote ni majambazi. Anayehubiri ni jambazi, mnaosikiliza ni majambazi. Kwa ni ibada za kutiana moyo ambazo hazifai kuwepo makanisani. Jamani, haleluya! Wapendwa, haleluya! Na mimi nilikuwa kati ya viongozi wanaosimamiaga ibada, na nikapata upendeleo tangu siku ya kwanza nimeingia, nikapata upendeleo ambao Mungu aliuandaa, nikapewa kuwa mwalimu, ingawa Biblia nilikuwa siijui. Kwa hiyo kipofu alipewa nafasi ya kuongoza vipofu, na kupitia upofu wangu katika jitihada za kusoma ili niwafundishe wengine, na natafsiri kwa namna yoyote ninayojaliwa kuelewa kwamba ni kweli au sio kweli, watachambuaga wenyewe. Mimi ndio nilichoelewa. Sasa tufanyeje? Na wote vipofu. Kwa hiyo kipofu anayeona angalau anapewa nafasi ya kuongoza wenzake. Kwa hiyo mimi nilionekana mle ndani angalau nina macho kuliko wengine. Kwa hiyo akanichagua. Na Mungu ni mwana mahesabu. Yaani Mungu ni mwana wa mahesabu wa ajabu sana. Wakati napewa nafasi ya kuwa mwalimu nikamwambia mimi sijui Biblia wala sijawahi kuisoma katika maisha yangu. Sasa jana yake walikuwa wanahangaika na swali humo ndani kwenye mijadala. Mimi Mungu akanitegeshea kwa kunipa jibu. Akanifunulia jibu. Nilipojibu na kila mtu kwenye kusanyiko akaelewa, wakajua huyu ni bingwa wa Biblia. Kumbe mimi sijawahi kusoma Biblia tangu nizaliwe. Kwa hiyo kesho yake nikachaguliwa kipofu mwenye nuru kidogo aongoze vipofu wenzake. Nikaombwa niwe mwalimu wao. Lakini ilikuwa ni Mungu kunitegeshea niingie kwenye 18 zake. Katika soma soma nikaipenda Biblia. Nikagundua kumbe kuna vitu vizuri sana ndani ya Biblia. Kumbe kuna mambo ya maana ya kuyazingatia ndani ya Biblia. Sasa siku hiyo ya zamu ya kuhubiri ya yule jambazi, yani ameingia gerezani kabisa, muuaji, tena ameua kwa bunduki. Lakini uongozi wa kule gerezani hauna sifa kwamba uliua. Mwizi ni mwizi tu, kaiba kuku mwizi, kaua na bunduki mwizi, wote ni wezi. Na hata kama umesingiziwa mle wote ni waharibifu. Kwa siku ile ni zamu yake. Yule ndugu alihubiri ujumbe unao mimi nilikuwa naona unanilenga mimi. Kila ninakogeukia ni mishale inanichoma. Maana hakuna asiyejua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Hata wewe kama ni mwenye dhambi unajua, ila makusudi tu unajibalaguza na kujikakamua. Lakini unajua. Kwa hiyo mishale ile iliyorushwa ya neno ikapenya ndani ya moyo. Nikaanza kulia. Yeye akahubiri, akahubiri, amechachamaa na akalenga akaenda. Ujue yeye ni mwenye dhambi na ni jambazi, wala hajaacha dhambi. Lakini siku ile alihubiri kama mtakatifu ambaye hajawahi kutenda dhambi. Na akaja na neno moja gumu, akasema hivi, kuna watu hapa wanajifanya walimu wa Biblia na wanafundisha vitu ambavyo hawafanyi. Mimi nasema kama huna uwezo wa kubadilika, tangu leo marufuku kufundisha neno. Sasa mimi nashangaa, we mbona ni jambazi?
Na unafundisha neno. Mimi nina hatia gani jamani? Nikaona haya ni maneno ya kunilenga mimi, akutukanaye hakuchagulii tusi. Nikaanza kulia, na huku ndani ya moyo kukawa na mashindano. Sauti moja yenye nguvu inasema kwamba kwani unalipwa nini? Si umejitolea? Kama hawataki kufundisha, achana nao. Acha kufundisha. Ilikuwa na nguvu kweli. Lakini kuna sauti nzuri ndogo kule inasema hivi, kwani kufundisha vitu usivyoweza kuvifanya kuna kusaidia nini? Si bora uache mabaya uishi kama neno linavyosema, maana utapata ijara, maana lina matokeo mazuri. Kwa nini usiamue? Lile jamaa halikuwa na haja ya mtu kutubu, lenyewe lilitumwa tu na Mungu. Ni kama jiwe lililoongea siku ile. Alipomaliza mahubiri akaenda kukaa. Maana haukuwa ujumbe wenye malengo, ulitolewa. Ila Roho Mtakatifu alikuwepo na alikuwa na malengo. Alipomaliza anaenda kukaa, mimi nikasimama nalia machozi. Nalia mbele ya majambazi waliojazana pale. Nikamwambia, ndugu zangu, nimelisikia neno na nimelielewa. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Nimemkosea Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo naamua kutubu, naamua kuacha dhambi, naamua kupatana na Mungu. Sitamtenda Mungu dhambi. Atakayeniona natenda dhambi abebe mawe anipige nife. Hiyo ilikuwa sala yangu ya toba iliyoongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Unajua kuna sala za mkumbo. Ile haikuwa sala ya mkumbo, ni sala imetoka ndani ya moyo, moyo uliodhamiria. Na nilikuwa na vitu haramu, nilikuwa navyo kule gerezani. Maisha ya gerezani yana uhalifu mwingi. Kwa hiyo nilikuwa na vitu haramu, nikatangaza pale pale. Gerezani kuna mabenki pia, yaani ukiwa na vitu vyako vya thamani ili usinyang'anywe, unawapa watemi wenye mabenki ambao hawapigwi wala hawakabwi kabali. Ukishika mwenyewe dakika mbili hazipiti, umeshakabwa na umenyang'anywa na mtemi mmoja anachukua. Kwa nami nilikuwa na vitu nimewapa watemi wananitunzia. Siku ile nikatoa tangazo, yeyote mwenye kitu changu haramu, iwe ni fedha au chochote cha kunisaidia kuishi ndani ya gereza, kuanzia sasa ni mali yake, sikihitaji tena. Nitaishi humu ndani kama Mungu atakavyo na Bwana atanisaidia. Nikamalizia hapo, nikakaa chini. Toba yenye nguvu inatoa matokeo. Nilipomaliza kutubu, akasimama mtu naye analia kwa machozi. Nimeelewa neno na nimeguswa na toba ya huyu mtu wa Mungu. Nami naahidi kuanzia leo naacha dhambi. Nimeamua kumwishia Bwana. Naacha uchafu, naacha maovu. Nitaishi kama Mungu atakavyo. Akakaa chini. Mtu wa tatu akasimama. Nisikilize, neno likiongozwa na Roho linatoa matokeo. Jumbe zetu nyingi hazina matokeo, maana ni nadharia, ni hisia. Anayenena ni mfu, ananenea wafu, akitarajia wafufuke. Hawatafufuka. Fufuka wewe kwanza, amka wewe kwanza. Mchungaji, acha kujibalaguza. Dhambi inajulikana na unajijua wewe ni mwenye dhambi. Kwani unapozini hujui kama unazini? Kwani unapoiba hujui kama unaiba?
Unapofanya utapeli hujui kama unatapeli. Na hivyo ndo vigingi vya uamsho. Siku moja tukaokoka watu watatu. Nisikilize. Watu wakaanza kusikitika. Ataishije humu Mkoba? Sasa maisha ya gerezani magumu. Na kwambia Mungu wa huku nje yuko mpaka gerezani. Huwezi kumtumaini Mungu kaadhirika. Haiwezekani. Nimefurahi sana. Mtunza hazina, naomba usimame. Huyu mtunza hazina mimi ni mjukuu wangu huyu. Huyu ni mjukuu wangu wa kiroho. Mtu niliyemhubiria gerezani akaokoka gerezani ndiye aliyemzaa na kumlea huyu hapa. Kama mimi nina mjukuu humu, matunda ya uamuzi wa gerezani. Mungu akubariki sana baba yangu. Na mchungaji wake huyu alikuwa mtu hatari. Yaani usimtanie mle ndani. Ukimtania chochote alichonacho anakukunguta nacho. Ilikuwa ndio njia yake ya kujihami ili asifanyiwe mabaya mle ndani. Awe na bakuli atakurushia bakuli, awe na sahani atakutandika na sahani, chochote alichonacho. Kwa hiyo watu walimuogopa kama mtu hatari. Lakini katika kukaa, yule ndugu ameokoka, leo amezaa mtoto. Mimi namuita mjukuu wangu huyu. Matunda ya gerezani. Jamani, haleluya. Baada ya kuamua nitaishi kama Mungu apendavyo. Nataka nikufundishe imani mchungaji, ili uishi kwa imani. Usiende kwa kuona kwa macho, mazingira yasikudanganye. Mungu tunayemtumikia yuko juu ya mazingira. Ishi maisha safi, Bwana atakutokea. Najenga msingi, huenda hili somo nisimalize. Jamani, haleluya. Basi katika fundisha yangu na maisha yangu ya unyenyekevu, humo ndani kuna jamaa moja lina nguvu kama Samson. Yaani yeye kesi iliyomuingiza ndani mle, amemtandika mtu ngumi. Ngumi imepasua taya mpaka imeingia ndani. Huyo ni mtu wa kawaida? Huyo ni balaa. Maana hiyo ni kama nyundo. Sasa yule alipopelekwa kule gerezani, jamaa moja fupi, anataka uhuru, hataki kutawaliwa. Wakamchukua wakamweka kwenye selo fulani, anashika mlango wa chuma, anatikisa moja, mbili, nne, anatoka na mlango na mitofali yake, anatupa nje, anatoka. Wakamfungia chumba cha kwanza kavunja, wakamfungia chumba cha pili kavunja. Wakaona huyu jamaa ataharibu selo zote, sasa tufanyeje? Wakataka wamng'oe mishipa ili wampunguzie nguvu. Lakini kabla ya hapo wakaomba kibali kwa mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza akatamani kuona huyo mtu mwenye nguvu hizo ni mtu wa namna gani. Akaenda kule kumuona. Alipomuona akamuuliza, wewe shida yako ni nini? Jamaa akasema, mimi sina mambo makubwa ninayotaka. Mimi ninachotaka humu ndani, mimi ni raia huru, sina hatia. Naomba nikitaka wali nipewe wali, nikitaka chai kwa mkate nipewe chai kwa mkate, na nipewe uhuru wa kuzunguka humu ndani, sitoki nje, ila humu nipewe uhuru wa kuzunguka, nisifanywe kama kuku. Mimi ni raia huru. Akamwambia, ukipewa hayo huna shida? Sina shida mimi. Kibali kikatolewa, mpeni wali, mpeni chai kwa mkate, mfanyeni kuwa ndo talishi wenu wa kuwa anazunguka zunguka, mkiwa na shida ya mahabusu nani mtumeni, akawaitia walete. Jamaa akapata uhuru, anazunguka mahali popote, akitaka ugali wa moto anapewa, akitaka ubwabwa anapewa, akitaka chai na mkate kila siku. Sasa nikwambie maajabu yaliyotokea. Yule Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili yangu. Baada ya mimi kuamua kuokoka na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, yule jamaa akaangalia maisha yangu, akaangalia, Lakini alikuwa na hofu kubwa hata ya kunikaribia. Kumbuka jitu lina nguvu lakini halina uwezo wa kuja kuongea na mimi. Akamtuma mtu. Akamwambia, naomba ukamwambie yule ndugu anayefundisha neno la Mungu ambaye huwa anakaa pale, naomba nataka awe rafiki yangu. Sasa huyo jamaa akaja namuuliza, kwa nini auje wewe asije mwenyewe? Akasema anakuogopa. Eti jamani, Samson ananiogopa mimi? Nisikilize, ukimtii Mungu kuna utisho Mungu anaweka juu yako. Kuna utisho wa asili Mungu anaweka juu yako. Unadharaulika kwa sababu hujakaa na kusimama na Mungu. Wewe umekuwa wa kawaida. Hebu amua, simama kwa viwango. Simama kama Mungu anavyotaka uone. Mimi nikamwambia yule ndugu, hakuna shida, mwambie mimi niko tayari na aje tu tusalimiane. Na nilimsaidia na yeye mpaka akaokoka na akaacha kutumia mabavu yake kubomoa magereza. Lakini nikwambie sasa kilichotokea, yani Mungu alimtumia huyo kama kunguru wa kunilisha. Maana akienda kwenye chai, bakuli moja yake, bakuli moja yangu. Hana sadaka ya kutoa. Sasa hiyo si ndio sadaka yenyewe? Lazima umbariki mtumishi wa Bwana. Akienda kwenye wali, bakuli moja la wali lake, bakuli moja la wali la kwangu. Mimi kuanzia pale kupanga foleni za magereza kukaisha mpaka kuhani wa Bwana akaota na kitambi. Maana anahudumiwa. Nisikilize, haijalishi mazingira yako namna gani, ukisimama na Mungu, Mungu atakutokea, Mungu atakuonekania, Mungu atatenda makuu kwa utukufu wa jina lake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alitenda muujiza gerezani. Ukiacha mimi, wenzangu wale ambao nakutajia wote walikuwa na kesi za mauaji. Lakini Mungu alifanya maajabu, kuanzia aliyenihubiria nikaokoka, na baadaye na mimi nikamhubiria akaokoka, mpaka huyu ambaye ni mchungaji wake huyu mheshimiwa, na huyo Samson aliyekuwa anavunja milango, wote kimiujiza hakuna aliyenyongwa, wote walitoka na wako nje. Wako nje kwa namna ya miujiza. Na mwingine sikutanii, yani huyu aliyehubiri huyu, yeye aliokoka akapitiliza kabisa, yani kapitiliza, kanipita mpaka na mimi, maana hana mpango tena wa kumtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo akanijia akasema, sasa mtumishi wa Mungu, mimi nimeua na nimeua kweli, lakini uwezo wa kujieleza sina, nifanyeje? Nikamwambia muujiza wa Mungu hautaki geresha. Muujiza wa Mungu unahitaji njia iliyonyooka. Unapotoa ushuhuda, utoe ushuhuda wa kweli. Jamani, haleluya. Kwa hiyo huna namna, lazima ukakubali kesi. Akaniambia sina uwezo, niandikie kwenye karatasi. Nikamuita, nikachukua karatasi, nikamwambia jieleze ilikuwaje. Anajieleza, mimi namwandikia. Anajieleza, mimi naandika kila kitu, na alivyopiga na nini, kila kitu clear. Nikamwambia ukifika mahakamani usijiulize uliza, soma hii. Kama kunyongwa ni halali, na kama Mungu amekuona amekuhurumia, utaachiwa huru bila kujali kwamba ulisema kweli. Yule ndugu kwa uaminifu akaenda. Ni miaka mingi, nakupa habari za miaka zaidi ya 30 iliyopita. Na nina mchungaji wangu ambaye alikuwa anakuja kunichunga pale gerezani, namuona yuko hapa. Na mimi nilikuwa namkusanyiaga watu ili aje wahubirie. Mchungaji Christian Bitulo, naomba usimame. Yule mimi ni baba yangu mlezi wa kiroho, huyo hapo. Baba yangu mlezi wa kiroho. Kwa hiyo huduma za gerezani zinalipa. Mimi nadhani ninapoongea hapa, mzee Bitulo unajisikiaje?
Mimi ni mtumishi ambaye Nilianza huduma ya kwenda magerezani kuanzia mwaka 1986 nikiwa bado kijana tu. Lakini namshukuru Mungu kwamba kule katika huduma ya magereza Mungu amekuwa mwaminifu sana, na watumishi wengine ambao walikuwa kule magerezani walipata kufunguliwa wakamjua Yesu, na mpaka sasa ni watumishi hata huko nje wanaendelea kumtumikia Yesu. Na mmoja wapo ambaye tulikutana naye huko magerezani ni mchungaji ambaye sasa hivi ni mkuu wa chuo na mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu ya chuo kule chuo cha Biblia cha Dodoma, Mchungaji Jonas Mkoba. Kama alivyoshuhudia leo, basi mimi ndiye nilikuwa mchungaji wa kumlea kule gerezani, na hatimaye hata alipoondoka kule tukamlea pale kanisani mpaka hapo alipoondoka na kwenda kufanya huduma kule Morogoro kwao, na hatimaye sasa Mungu akamuita akawa ni mtumishi kama alivyo sasa hivi. Na kuna watu wengine pia na ambao ni watumishi ambao pia kwa sasa hivi wanamtumikia Mungu huko nje, lakini waliokokea magerezani, na sasa gereza lake kwa ambalo ndio lilikuwa nalihudumia mpaka sasa.
Kwa nini ulijikita zaidi kule magerezani?
Wala niseme tu kwamba labda ni wito, kwa sababu tulipotangaziwa kwamba kuna haja ya kufikia magereza, nami niliona kwamba niingie katika hiyo utumishi. Kwa hiyo nikawa mmoja wapo. Tulianza watu wengi, la baadhi wengine walishalala, wengine waliondoka wakahama, lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa neema ambayo bado naendelea na huduma hiyo mpaka hata leo.
Ni watumishi wangapi ambao mpaka sasa hivi wamesimama ambao wewe uliweza kuwapelekea habari ya Injili na wakaokoka?
Kwa taarifa nilizo nazo sasa hivi, kwa sababu pale ni gereza ambalo ni la mahabusu, na watu wengine wanaokoka pale alafu wanaondoka baada ya muda fulani wanaondoka, wanakokwenda na sambaa naenda mbalimbali. Lakini nina ushuhuda wa watumishi kama watatu wanne ambao sasa hivi ni watumishi. Mmoja hapa anaitwa Ladislaus yuko huko Morogoro Kilosa huko, mmoja wapo yuko kule Musoma, mmoja wapo yuko hapa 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 anaitwa Mchungaji David Shasha Chacha. Naye alikuwa katika hali hiyo ya kule kizuizini, na katika huduma hii akamjua Yesu na sasa ni mtumishi na ni mchungaji.
Unajisikiaje kuona matunda ambayo uliyapata kutoka magerezani sasa hivi wamesimama ni watu wakubwa, kama ambavyo mtumishi wa Mungu ambaye amehubiri leo Jonas Mkoba ni mtu mkubwa sasa hivi?
Kweli namrudisha tu Mungu utukufu, kwa sababu hii kazi si ya mwanadamu. Sisi tunabaki ni watumishi tu kama vyombo vya kutumiwa na Mungu, lakini mtenda kazi mwenyewe ni Yesu. Kwa hiyo tunaposikia vitu kama jinsi na watumishi ambao tumewahi kuwahudumia na bado wanasimama wanaendelea na utumishi, ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Yes.
Pengine kwa vijana ambao wanakutazama, wapo tu watumishi ambao labda hawajaona umuhimu wa kuwafikia watu kule magerezani, una neno gani kwao?
Wakisikia tu mwito, wakiwa na mwito na mzigo ndani ya mioyo yao ya kwenda kuwafikia watu wale, kwa sababu Yesu alisema tuwafikie na watu ambao wako vifungoni na watu wa sehemu kama magereza ambao hawana namna nyingine yote, wako katika mazingira ambayo hawako huru. Kwa hiyo mtu akisikia wito wa kwenda kuwafikia watu wa jinsi hiyo, Mungu atambariki, kwa sababu na hiyo ni huduma ambayo tumeitiwa.
Barikiwe sana baba.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amen.
Asante.
Ile taabu yako ya kuona ingia gerezani. Na hata nilipokuja Dar es Salaam hawa ndo walinilea pale Ilala, na baba yangu mchungaji wa kwanza kunilea wa TAG Mzee Titus Mkama. Naomba usimame Mzee Mkama. Huyu ndo mchungaji wangu wa kwanza kunichunga mimi kama mchungaji wa TAG pale Ilala. Na nashukuru sana kwa mchango wako ambao umenifikisha hapa nilipo. Nikamwandikia jamaa akaenda. Jamaa akaenda, alipofika pale akasoma yale niliyoandika. Jaji alichanganyikiwa. Akamwambia, wewe una akili timamu au ni chizi? Akamwambia, mimi nina akili timamu. Hujui kwamba kesi ya mauaji adhabu yake ni kifo? Akasema, najua, ila nilishamtenda Mungu dhambi kwa kuua mtu wake. Siwezi kurudia dhambi kwa kusema uongo. Niko tayari kwa lolote. Jaji alichanganyikiwa, akaahirisha kesi. Akasema, naahirisha kesi, rudi ukapate akili nzuri, halafu ndipo tuamue. Aliporudi hadithi ni nyingine. Yaani jaji hakuona kesi pale. Akatangaza haki, akatangaza haki, akatangaza kwa sababu ya hii ya msingi, kwa sababu hii ya msingi, kwa sababu ya msingi.
Huyu ndugu hana hatia, namwachia huru aende zake nyumbani. Jamaa alipiga kelele mahakamani, Yesu unaishi, Yesu unaishi, Yesu wewe ni Bwana. Kelele zisizoelezeka. Wapendwa, kusaidiwa na Bwana sio lazima uwe na ghiriba. Bwana ni mwenye haki. Mahali pasipo na njia atatengeneza njia.
Mtazamaji unayeendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, ninaye hapa ambaye ni mchungaji ambaye ameweza kutulisha neno leo, Mchungaji Jonas Mkoba. Tutasikia kutoka kwake safari yake ya utumishi kutoka gerezani mpaka kufikia hapa sasa hivi ni mkuu wa chuo, ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hongera sana kwa utumishi.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Amina. Tusikie kwa ufupi historia yako ya utumishi ilianzia wapi mpaka umefikia hapa, lakini tutapenda kusikia angalau kidogo ukizungumzia kule gerezani, safari ya kule ilikuwaje, ilikuwaje mpaka ukatoka kule?
Mimi nilipata mkasa ambao ilikuwa ni mwaka 1984. Lilitokea tatizo kazini kwangu, na miongoni mwa watu ambao walituhumiwa kwamba ni watuhumiwa, mimi nilikuwa ni mojawapo, na enzi hizo zilikuwa ni enzi za wahujumu uchumi. Kwa hiyo mimi nikahesabiwa kama mhujumu uchumi. Kwa miezi karibu 9 nilikaa rumande Ukonga, na baada ya hapo kesi yangu ikabadilishwa kutoka kesi ya uhujumu uchumi ikawa kesi ya kawaida ya jinai. Kwa hiyo nikahamishwa kutoka Ukonga nikapelekwa Keko. Kwa hiyo siku nimefika Keko nikaingia kwenye chumba cha kulala ambacho kinatumika kama chumba cha kanisa. Na usiku huo kulikuwa na mjadala wakijadili Roho Mtakatifu ni nani. Na huo mjadala ulikuwa una siku kadhaa, walikuwa hawajapata jibu. Mimi ingawa ndo niliingia kwa siku ya kwanza, lakini nikaguswa na Mungu nijibu. Kwa hiyo nikanyoosha mkono, waliponipa nafasi, neema ya Bwana ilikuwepo. Siwezi kutoa maelezo leo nilijibu nini, lakini baada ya kujibu ikaonekana wakazi wote wa chumba kile wakafurahia jibu, wakapiga makofi, wakasema tumeridhika, hatuhitaji tena jibu lingine. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida walifikiri mimi ni bingwa wa Biblia. Kwa hiyo kesho yake wakaniomba, tunaomba uwe mwalimu wetu wa kutufundisha Biblia. Mimi nikawaambia sijui Biblia, lakini aliyekuwa kiongozi wa chumba akasema aliyekufunulia jibu la jana atakufunulia cha kutufundisha. Wakati huo gereza zima la Keko lilikuwa na kipande cha Biblia, haikuwa Biblia kamili. Kwa hiyo kile kipande cha Biblia nikakabidhiwa pale. Nikawa nasoma na wafundisha, nasoma na wafundisha. Baada ya muda ndipo ukatokea ujumbe ambao kwa wale waliokuwa kwenye ibada leo walisikia mtu ambaye hajaokoka tena ni jambazi, lakini alikuwa ni mhubiri siku ile, akahubiri ujumbe ambao mimi ulinifanya nianze kutafakari maisha yangu. Na neno lililofanya nitafakari ni yule ndugu alihubiri juu ya kufundisha kile ambacho naweza kutenda, yani tusio wasikiaji wa neno bali watendaji. Na akawa mkali kwamba kama huna uwezo wa kutenda neno la Mungu bora usifundishe. Kwa mimi nikaguswa na ule ujumbe, na baada ya kuguswa na ule ujumbe nikafanya maamuzi kwamba kuanzia siku ile nifundishe kile ambacho naweza kutenda. Kwa hiyo nikanyoosha mkono, nikatubu mbele za mahabusu wenzangu ambao ni wahalifu, na nikaahidi mbele za Mungu kwamba kuanzia siku ile ningeanza kuishi kile ninachokitenda. Na baada ya hapo basi nikaendelea kuwa mwalimu wa mahabusu pale gerezani Keko kwa muda wa kutosha. Jambo moja lilikuwa gumu kwangu, kwa sababu nilipopata kibali kwa hao mahabusu na wafungwa, wao hawakutamani mimi nitoke. Kwa hiyo walikuwa wanafunga na kuomba niendelee kubaki gerezani ili niwafundishe. Na mimi nilikuwa nafunga na kuomba Mungu anipe neema ya kutoka nje.
Na baadaye Mungu akanipa neema, nikashinda kesi. Kwa hiyo niliposhinda kesi hiyo ilikuwa ni mwaka 1900 na ilikuwa na 87 mwishoni. Mungu akanipa neema nikashinda. Kwa maneno hayo manake nimekaa gerezani kama mahabusu kwa muda wa miaka 3 na nusu.
Na kushinda kwako kulitokeaje? Kwamba ni Mungu alifanya muujiza au ni kule gereza waliona kwamba hauna tena hatia?
Hapana, yani kesi ilisikilizwa, ilikuwa na mashahidi 17, mawakili wawili kwa upande wa mashtaka. Mimi nilikuwa sina shahidi wala sina wakili, lakini kwa msaada wa Mungu nilishinda ile kesi. Kwa hiyo mwishoni ikaonekana sina hatia, nikaachiwa kwa kuonekana sina hatia baada ya ushahidi uliotolewa kwa upande wa mashtaka kuonekana kwamba hauna nguvu ukilinganisha na utetezi wangu wa uhalali wa kile ambacho walifikiri mimi nimefanya makosa, lakini mimi nilikubali kwamba nimefanya, lakini nikatoa sababu kwa nini nimefanya, na hizo sababu zikaonekana ni genuine. Kwa hiyo mahakama kuu ikaonekana sina hatia, ikaniachia huru. Na baada ya kuachiwa huru, kwa kule gerezani hatuna dhehebu, tunaabudu kama non-denominational. Kwa hiyo nilipotoka nje pia sikuwa na mahali pa kuabudu, nikarudi kwenye dhehebu langu la zamani. Lakini nilikuwa namuomba Mungu kwamba sitosheki, nina kiu isiyotoshelezwa. Nilikuwa natamani Mungu anitafutie namna ya kupata utoshelevu. Kwa hiyo siku moja Mungu akanigusa niende kuwatembelea washirika ambao niliwahubiria wakaokoka gerezani. Nikawapelekea zawadi ya sabuni na vitu vingine. Nikiwa natoka hapo nje ya gereza la Keko nikakutana na mzee mmoja anaitwa Mzee Mwasiwelwa. Mzee Mwasiwelwa alikuwa ni kati ya watu waliokuwa wanakuja kuhudumia mahabusu na wafungwa kule gerezani. Aliponiona akafurahi, kwa sababu mimi nilikuwa kazi yangu kumkusanyia watu wa kuwahubiria kule gerezani. Aliponiona akafurahi, na alipofurahi akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mahali ninapoabudu. Akaniuliza unatosheka? Nikamwambia nina kiu isiyotosheka. Akanielekeza mahali pa kwenda kwamba nenda mahali fulani kajaribu. Kwa hiyo Jumamosi ile tulikubaliana kukutana mahali fulani, lakini nikamkosa. Nilipofika pale nikaona kanisa karibu, na hilo kanisa ni la Ilala TAG, wakati ule likiwa pale kwenye roundabout ya Msimbazi pale. Kwa hiyo Jumapili nikaenda, na nilipoenda nikasikia uimbaji, nikasikia mahubiri, maombezi, moyo wangu ukaguswa sana. Nikaona hapa ndipo mahali sahihi pa kulishwa na kunyweshwa kiroho. Kwa hiyo tangu siku ile nikaamua kuwa mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Baada ya hapo safari yangu ikaanza, nikakaa kwa muda mfupi nikarudi nyumbani kwetu. Mimi ni mwenyeji wa Morogoro. Kwa hiyo nikarudi Morogoro. Morogoro nikatafuta kanisa la TAG nikalipata, nikawa mshirika kwa muda. Baadaye nikachaguliwa kuwa kiongozi wa vijana, baadaye nikawa kiongozi wa kwaya. 1991 nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. 1992 nikachaguliwa kuwa katibu wa vijana wa vijana wa section. Baadaye nikachaguliwa kuwa mkurugenzi wa jimbo. Baadaye nikaenda chuo cha Biblia Dodoma, tangu 2000 mpaka 2003. 2004 nikawa mchungaji Gairo. Alafu 2004 hiyo hiyo mwishoni nikaombwa na uongozi wa idara ya elimu nikawe mwalimu chuo cha Dodoma. Kwa hiyo nikaenda Dodoma nikawa mwalimu na kama mlezi wa wanafunzi 2004 na 2004 na 2005. 2005 mwezi wa 8 nikateuliwa kuwa mkuu wa chuo cha Arusha. Kwa hiyo nikaenda chuo cha Biblia Arusha kama mkuu wa chuo ambacho kinaitwa Northern Bible College kwa sasa. Nimekaa pale mwaka mmoja na nusu, nikahamishiwa kuwa mkuu wa chuo cha Mbeya Southern Bible College. Nikiwa Mbeya ni kwa muda fulani hivi nikateuliwa kuwa katibu wa jimbo lile la Nyanda za Juu Mbeya. Baadaye nikachaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa taifa wa CAS mwaka 2009. 2009 nikawa mkurugenzi wa vijana mpaka mwishoni. 2010 ikampendeza Mungu kuteuliwa kwenda kuwa mkuu wa chuo cha Central Bible College pale Dodoma, na kwa wakati huo pia nikabadilishwa idara Nikahamishwa idara ya vijana, nikateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa elimu wa idara ya elimu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, nafasi ambayo ninaitumikia mpaka sasa. Kwa hiyo kwa wakati huu ni mkuu wa chuo cha Dodoma, ni mkurugenzi wa idara ya elimu kitaifa, ni mkurugenzi wa idara ya elimu wa Afrika Mashariki, visiwa vya Bahari ya Hindi na pembe ya Afrika, na ni mjumbe wa bodi inayosimamia elimu katika bara la Afrika inaitwa APTEA.
Asante, Mungu akubariki sana baba.
Amina, asante sana.
Amina. Mungu akutie nguvu katika utumishi huu pia.
Amina, asante sana. Nashukuru.